Hemed Morocco ni bora kuliko Angel Miguel Gamondi. Kwa sababu gani?
Kwa mujibu wa takwimu.
Kwa mujibu wa takwimu. Kwa sababu huyo Hemed Morocco tumemuona hapa na Chani amepeleka Stars mpaka wapi Chani?
Robo.
Robo finali.
Iko rekodi.
Hiyo AFCON ambayo mnataka kutuaminisha kwamba Gamondi ameipeleka Stars 16 bora kwa sababu tu amefika bila kuangalia huyu alifika kwa sababu ni best loser. Yani katika wale waliofeli wakaangalia angalau huyu twende, kitu ambacho hata Morocco angekuwepo angeenda. Yani kocha anatakiwa kutumia tactical genius.
Rekodi ni rekodi.
Tuone wewe umeikuta Stars kweli AFCON umemaliza wa pili, yule pale 16 bora. Hizi huruma huruma sio umekuwa watatu kundi huyu kawa hivi umejikuta kwenye 16 bora. Kwangu mimi siwezi nikarate kwamba wewe kocha ni bora. Ila nakipongeza kikosi kizima kwa jitihada za wao kukusanya hizo alama angalau wakamaliza as best loser. Kwa kwangu mimi Hemed Morocco bado nitaendelea kumheshimu kwa sababu kuipeleka Stars AFCON bila kuangalia AFCON unaenda kufanya nini ni mafanikio makubwa kwenye taifa letu.
Kwa matatizo ya wachezaji.
Hasa kocha hajawahi kushinda mechi yoyote, mimi nasema ni bora kuliko Hemed Morocco ambaye amekuwepo. Sasa jana tulitegemea aina ya mechi zile, kwa sababu kila siku tumekuwa tukimsema Gamondi sio kocha mzuri. We thought disrespect kwa mambo aliyofanya Yanga kama robo finali, kumfunga Simba
Na watu wa Yanga inaonekana mmefurahi sana.
sijui mara 5. Haya ni mambo ambayo Yanga ingefanya hata bila Miguel Gamondi. Yaani huo ni uwazi na unaongea kwa sauti kubwa kabisa. Sasa huyu kocha kila siku mnamsifia, maana mimi sijai kumsifia anacheza mpira mzuri. Huu mpira mzuri sisi ni wa kufungwa na wachimba chumvi wa Ulaya Magharibi. Sisi ni wa kufungwa na ile timu kweli. Na watu walikuwa wanasema oh, chance hazitumiwi, lakini kwa mechi mimi nilioitazama kipindi cha pili, kipindi cha kwanza sijaona. Kipindi cha pili wale wachimba chumvi walikuwa wame create chances za kufunga. Ni vile tu hawakuwa serious. Wangeweza kupata magoli mengi kuliko hata ambao tumekosa Stars. Kwa kwangu mimi kama kocha umeshindwa kuifunga timu ya design ile, hata ungesifua vipi unacheza mpira mzuri. Na nasubiri AFCON ije, itatoa majibu. Kocha yumo au hayumo? Kocha jana alitakiwa kutumia tactical genius ya kwake yeye, timu ipate matokeo.
Tunapata mapumziko, tunarejea hapa. Huyo ni Kevo kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Naye pia unaweza ukatuandikia. Watu Msajigwa amezungumza kocha pamoja na wachezaji, la Kevo yeye anazungumza kocha moja kwa moja. Wachezaji wa Taifa Stars ni kama imekuwa tatizo. Kuna muda taifa linaweza likaimba fulani aitwe, akiitwa shughuli hamna. Kevin John tangu kaitwa, Kevin John nakumbuka alimtukanisha kocha Hemedi Morocco.
Kevin John.
Watanzania walimtukana kocha Hemedi Morocco.
Kwa nini amwiti?
Nakumbuka kwenye Hemedi Morocco kushambuliwa kuhusu Kevin John kwenye interview ya live ambayo tulizungumza hapa na kocha Julio.
Ndio.
Alisema kocha Hemedi Morocco ndo kamuita Julio, amemuita Kevin John saizi. Lakini kwa sababu kaondolewa, watu wanampongeza Gamondi. Kipo na Kevo, shabiki wa Young Africans. Eh bwana, umeziona adhabu?
Nimeziona.
Fair? Maana huwa mnasema hazipo fair.
Of course unajua hii kamati inazidi kutuachia maswali mengi
Kama
kama haya tunayoyaona. Yani mimi nashindwa kuelewa hilo dole walilionea wapi. Mimi hilo dole binafsi sijaliona. Kwa sababu ngoja nikwambie.
Kevo, we dole hujaliona?
Ngoja nikwambie.
Nikuoneshe.
Mwenye haki za kurusha matangazo kwenye ligi hii ni nani?
Mwenye haki Azam TV.
ya kurusha matangazo kwenye ligi yetu. Na wao wanaangalia matukio kupitia kwa nani na nani. Kwa sababu muda huyo Limeonekana match commissioner alikuwepo pale muda ule.
Lile limeonekana.
Pengine alikuwa anamtukana mchezaji wa timu yake. Nyie mlionaje? Yani mimi naungana na adhabu ya mechi 3.
Bado haitakiwi. Msajili, soma kanuni.
Kumfungia.
Hivi ngoja labda tukusomee kanuni.
Soma kanuni inasemaje?
Kanuni ya 41.
Kanuni tunazo Kipenga Xtra. Soma kanuni.
Kanuni ya 41. Udhibiti wa wachezaji. Na iliyotumika pale ni 5-3. Ambapo 5 inasema mchezaji atakayefanya jambo lolote kati ya afuatayo atafungiwa michezo isiyopungua 3 na au faini isiyopungua shilingi 500,000 mpaka milioni 2. 3, kumshambulia mwamuzi, kiongozi, mtazamaji au mtu yeyote kwa namna yoyote ile, iwe kwa matusi au kwa vitendo.
Sasa ngoja kwanza.
Kidole cha kati ni ishara ya matusi.
Sasa Kasuga, ngoja.
Mtu yeyote yule.
Yani haijalishi.
Yaani nyie mjanielewa kitu mnachokiongea na mnachopingana na mimi.
Sisi tumekuelewa.
Hiyo kanuni waliotoa adhabu bodi ya ligi na hiyo kamati wameangalia kigezo gani? Kwa sababu mimi ninachofahamu wao wanarifaa matukio ya mchezo husika kuanzia labda kwenye broadcasting ya kurusha matangazo, ambaye anajulikana anayerusha matangazo kwenye ligi hii. Wanapata ripoti kutoka kwa match commissioner. Hii ripoti ya hili dole wameliona saa ngapi? Na kama ni Diarra alikuwa anatukana wachezaji wenzie.
Inawezekana wameiona.
Kwa hiyo mimi sasa hizi wachezaji wa Yanga wakitukanana kule Avic Town au wachezaji wa Simba wakitukanana huko stendi, Wao bodi ya ligi wanakuja wanawadhibu.
Sasa sasa
Naungana nao kwenye adhabu ya mechi 3, naungana nao kwenye adhabu ya milioni 2 ya kujibizana na muamuzi, lakini adhabu ya dole total unfair.
Kevo.
Kwa Kasuga sasa hizi akija hapa Diarra studioni kwako kufanya mahojiano, ukimkwaza kwa kauli akikunyoshia kidole, bodi ya ligi wanakuja kumpa adhabu. That was totally wrong.
No, pale pale
Bodi ya ligi wanahusikaje na masuala ya media?
Kwa
Ni
sawa.
sasa hizo wanahusika bodi ya ligi, mechi commissioner anatakiwa ahakikishe mpaka na timu zinaondoka uwanjani.
Pale alikuwa bado yupo uwanjani. Kevo pale Djigui Diarra bado alikuwa yupo uwanjani.
Hakuwa uwanjani kwa sababu alishatoka kaenda,
Pale ni wapi?
pale ni uwanjani.
alishatoka. Sasa uwanjani kwenye mazingira yapi? Pale match commissioner alikuwepo. Hiyo broadcasting ilikuwepo. That was totally wrong Sasa wewe ngoja.
Broadcasting how, Kevo? Kevo, kuna watu wanaadhibiwa kwenye matukio ambayo
Kwa hiyo ina maana ngoja.
Kwani matukio yote ambayo
hajachukuliwa.
Mwanahabari yule kwa mfano, wanahabari wale wangetaka labda kwenda kumuuliza Diarra nini kilitokea baadaye hotelini. Yanga tulipokuwa tumefikia Dodoma. Diarra labda alikuwa bado yuko kwenye tempa mpaka alipofika hotelini. Angemtukana mwanahabari, bodi ya ligi wangemwadhabisha, nyewe mngekuja.
Huko haiwahusu.
Sasa ashaenda mchezaji, ngoja.
Huko binafsi.
Hotelini sio uwanjani.
Matangazo yashazimwa, match commissioner ashaondoka, mwandishi wa habari hata muda ule hapaswi kuwepo uwanjani, anakuwepo uwanjani.
Wale ile tukio umeliona? Tukio umeliona?
Hilo tukio ambalo unaliona kwanza jiji, mimi nimeliona.
Wewe umeliona? Limefanyikia wapi? Limefanyikia wapi?
Muda timu inaondoka. Kama tukubaliane
Wapi?
Wapi?
kwanza, ngoja tukubaliane, kama uwanja wa Jamhuri Dodoma ungekuwa ni rafiki kama viwanja vingine kama kilivyokuwa Meja Jenerali Isamuhyo.
Inaondoka wapi?
Wakati Diarra anatoka dressing room hasingerudi uwanjani, ila kwa sababu ya miundombinu mibaya ya uwanjani. Hilo tu sinye mmeliona Diarra ile njia alikuwa anatumia kutoka vyumbani, kashabadilisha nguo zake, anaondoka anaingia kwenye gari.
Kevo.
Mwanahabari angekuwa nje ya uwanja, kama uwanja ungekuwa na vyumba vya kubadilisha kama Meja Jenerali Isamuhyo, angeadhibiwa.
Kevo, kuna mambo yanatokea hata dressing room ambako hatujaona na adhabu.
Hapana.
Sio kila jambo lililotokea kama adhabu imetolewa maana yake limefika, ripoti yake imefika mezani.
Nyie ngoja.
Na labda
Kasuga tukubali kwanza miundombinu mibovu ya viwanja imesababisha Diarra apigwe fine nyingine ya
Miundombinu hapana, wewe ni utaratibu.
ubovu wake pale ni nini?
milioni 2 kwa sababu ule ni muda timu inatoka sasa vyumbani inaondoka, mchezo ushaisha.
Kwa hiyo
Ila nyie mmetafsiri pale ni uwanjani kwa sababu ameshatoka vyumbani, anarudi kupanda gari kuondoka. Kwa kama uwanja wa Jamhuri ungekuwa kama Meja Jenerali Isamuhyo, hilo tu si nyie msingeliona. Nyie mmetafsiri uwanjani kwa sababu uwanja wa Jamhuri ulivyo, wachezaji wanapoingia dressing room kwenda kubadilisha nguo, wakitoka wanaingia pale sio uwanjani, ni
pale sio uwanjani Kevo.
Ni wapi?
miundombinu mibovu ya uwanja imesababisha mchezaji atokee kwa uwanjani.
Kevo, huyu ni wewe au umetumwa?
Sijatumwa kitu kina. Mimi mbona nimekubali adhabu ya mechi 3. Hata isingekuwa mechi 5 nisingekuwa nashangaa, lakini nimeshangaa tukio la baadaye pale dakika 60 baada ya mchezo zilikuwa zishafika karibu dakika 30, kwa sababu zile fujo zimetokea zimechukua karibu dakika 10, kaenda kabadilisha nguo, hata mavazi aliyovalia wakati anadaka na wakati ambapo analumbana na mwamuzi ni tofauti na alionyesha dole la kati. Kwa pengine hao waandishi wa habari kumrekodia uwanjani wakati anatoka dressing room kuingia kwenye gari, kwa sababu uwanja wa Jamhuri tunaufahamu, unapoingia kule chini kubadilisha nguo pale sio uwanjani.
Kwa hiyo Kevo, nikuulize swali.
Mimi nakataa.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mchezaji ambaye alikuwa kwenye program ya mechi kama hajacheza, mechi ikaisha, akapigana pale, hawezi kupewa adhabu?
Ni sehemu ya mchezo na bado mchezo unaendelea.
Na asi hajacheza, mechi si imeisha, si ndio? Mechi si imeisha. Yule mchezaji akapigana. Filimbi ishapulizwa, si ndio? Mechi imeisha.
Ndio.
Huyo mchezaji tuseme kwamba hajacheza, si ndio, kwenye hiyo mechi, lakini alikuwa sehemu ya mchezo na ni mchezaji wa Yanga.
Ndio.
Akapigana pale uwanjani.
Akapigana uwanjani kwa nyakati gani?
Si mechi imeisha kwa sababu
Kasuga sasa hizi we, ngoja nakutolea mfano. Kasuga sasa hizi we ni mwanahabari. Yanga imetoka kucheza kimataifa labda Johannesburg, South Africa. Imerudi airport, wewe umemwita Djigui Diarra, wewe sio Nana, unadaka kama una Diarra anakunyoshea dole.
Hiyo ni airport. Hiyo ni airport.
Ni muda wa kuondoka.
Hiyo ni airport.
Sasa mbona Kevo anashinda?
Mimi nashinda nyie, kwa nini mnatafsiri pale ni uwanjani?
So hatutafsiri.
Semeni miundombinu ya uwanja imefanyia Yanga wakatokea uwanjani.
Hatutafsiri, ndio uhalisia.
Tukio ni uwanjani pale. Wewe umeonaje kwani?
Kwa sasa hizi bodi ya ligi inafanya kazi hata kule ya Victown.
Wapi?
Avitao ni wapi? Sisi tunazungumzia uwanjani.
Hapana, huko ni kwenu.
Sasa mchezo unaisha muda gani? Hebu nijibu wewe swali langu. Mchezo wa ligi kuu ya Tanzania, mechi commissioner anaondoka saa ngapi? Wa kurusha matangazo wanaondoka saa ngapi? Pale usiseme ni
Alafu
Labda
uwanjani.
alafu Kevo.
Mimi nabishana na wewe kitu kimoja.
Kevo.
Pale sio uwanjani, ule ni muda timu inaondoka.
Mechi ile mechi sinahusisha watu wengi. Si ndio? Kuna si general coordinator wa mchezo, kuna si referee assessor, si ndio? Kuna mechi assessor, kuna maofisa wapo wengi.
maafisa wako wengi.
Na protocol za mchezo, si ndio? Zinapoanza na zinapoishia inawezekana stage sio kwamba mchezaji akitoa tu jezi kwamba yeye ndio shughuli yake imeisha pale pale.
Ndio shughuli imeisha.
Niambieni mchezo wa mpira wa miguu unaisha saa ngapi?
Kwa sababu labda mimi nikuulize kitu kimoja. Si ndio? Kuna tukio ambalo tuliwahi kuona mchezaji alipewa kadi nyekundu hata mechi haijaanza.
Mechi kwani inaanza saa ngapi?
Si ndio? No, tunajaribu kukupa matukio.
Hata sehemu ya warm up ni sehemu ya mechi, hata duchu.
Mechi haijaanza, mchezaji anaweza kala umeme.
Sawa,
Warm up ni sehemu ya mechi.